Asalaam Alleykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلنا الله من الفائزين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala Na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninawahusia na kujihusia nafsi yangu kumcha Allah. Kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tutaweza kufanikiwa na kufaulu hapa duniani, vile vile kesho akhera. Hutuba yetu ya leo inshallah inazungumzia nasaha za kutakasa nafsi zetu sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapa katika kitabu chake kitukufu ya kwamba Mwenyezi Mungu asema, wa nafsin wa ma sawaha, na hapa kwa nafsi na yule aliyeitengeneza akaisawazisha akaiumba nafsi. Kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliumba nafsi alafu akaisawazisha akaiweka sawa. Fa alhamaha, baada ya hapo akaiongoza na kuibainishia nafsi hiyo fujuraha wa taqwaha, yale mabaya na yale mazuri. Hapa Ibn Abbas radhiallahu anhu asema fabayyana laha alkhaira washar, kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuiumba nafsi basi aliibainishia yale ya kheri na yale ya shari, ya kheri iweze kuyafanya na shari iweze kuiepuka. Qad aflaha man zakkaha, Mwenyezi Mungu asema hakika amefaulu yule ambaye kwamba qad aflaha man zakkaha, mwenye kuitakasa nafsi yake. Wa qad khaba, na amepata hasara na kufeli sana, man dassaha, yule ambaye kwamba ataichafua nafsi yake. Kwa angalia hapa, Mwenyezi Mungu ameapa kwa nafsi, na Mwenyezi Mungu anapoapa kwa kitu ama kwa jambo, huwa pana umuhimu mkubwa katika jambo kama hili. Jambo hili liloambiwa hapa ni nafsi zetu wanadamu, ili tuzipeleke katika ule mfumo anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa malengo ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kutakasa nafsi. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Mwenyezi Mungu ndiye kwamba alipeleka kwa wale ummiyina, wale watu ambao hawajui kusoma na kuandika, alimpeleka rasulan minhum, mtume anayetokana na wao. Kwa malengo gani? Yatlu alaihim ayatihi, awasomee wao aya za Mwenyezi Mungu, wa yuzakkihim, na awatakase na kuwasafisha na yale madhambi ambayo kwamba walikuwa wakiendelea nayo. Kwa hiyo hapa pana umuhimu tutakase na kusafisha nafsi zetu. Na wale wanavyuoni wema walikuwa wakihusia na kuwakumbusha wanadamu katika swala hili la kutakasa nafsi. Tukianza na wale bora ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu yeye alieleza maneno haya katika kuwanasihi waja wa Mwenyezi Mungu kutakasa nafsi zao. Anasema, ilamu ibadallah, jueni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, annakum taghduna wa taruhuna ila ajalin qad ghuyiba ankum ilm. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika nyinyi mnarauka asubuhi na jioni huendea muda ama ajali ama muda ambao kwamba umefichwa kwa nyinyi kujua. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna jambo fulani amelificha kwa wanadamu, jambo la mauti, kumalizika kwa ajali yake, ili jambo watu wajue. Kwa hiyo akasema, nyinyi wanadamu munarauka asubuhi na jioni kuendea ule muda alioweka Mwenyezi Mungu, muda ambao Mwenyezi Mungu ameuficha kwa nyinyi hamujui. Akasema, fa in istata'tum an tanqadi ajalukum, lau mutaweza mufanye bidii wakati ule muda wenu wa maisha unapomalizika, wa antum fi amalillahi faf'alu, kwamba mtakuwa katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi fanyeni juhudi. Kwamba lau mtaweza mufanye juhudi na bidii wakati muda wenu wa kuishi ulimwenguni ukimalizika, Muwe munamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtendea kazi, fanyeni hivyo. Akasema wala tastatiu dhalik, wala hamwezi hilo illa billah, ila ni kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani matendo yako yote unayoyafanya unayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akasema fasabiqu fi muhli ajalikum, shindaneni katika huu muda mfupi ambao kwamba mnaishi ulimwenguni, kabla an tanqadhi ajalukum, kabla muda wenu wa kuishi hujamalizika, fayaruddakum ila aswad amalikum. Kwa hiyo fanyeni bidii mwende hivyo hivyo katika kumtumikia Allah na kumfanyia kazi, wakati muda wenu umemalizika wa kuondoka ulimwenguni, muwe katika jambo hilo la kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema fa inna aqwaman, hakika watu, ja'alu ajalahum lighairihim, walijalia zile ajali zao, ule muda wao kwa watu wengine. Hii ina maana gani? Utasikia mtu kwambia fulani amekufa, fulani ameondoka, fulani taabani, hali yake si nzuri. Yeye amesahau kwamba yeye vile vile itakuja wakati aambiwe umeondoka, fulani hali yake si nzuri, lakini yeye yale yake ameyasahau, yeye huhesabu watu. Kwa hiyo asema kwamba nyinyi mmechukua zile ajali zenu mkazipeleka kwa watu na mkasahau zile amali zenu. Kwa hiyo akasema falwaha alwaha fanajatu najat, yani jamaa, fanyeni haraka kukimbilia kuokoka. Fa inna waraakum, hakika nyuma yenu talibun hathitha marubu sari, kuna mtu anawafukuza kwa kasi. Anasema kuna mtu anawafukuza kwa kasi na mwendo wake ni wa haraka sana, yani mauti. Kwamba kuna mtu anamfukuza mwanadamu kwa kasi sana na mwendo wake ni wa haraka sana, yani mauti. Kumbuka hili kwamba liko wakati wote takufikia hiyo mwanadamu. Tukienda katika khalifa wa pili ambaye kwamba ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu, yeye alikuwa na haya ya kusema. Umar bin Khattab asema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, wazinu anfusakum kabla an tuzanu. Alafu akasema watazayyanu lil'ardi al-akbar yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Haya ni maneno ya Umar. Umar asema hasibu anfusakum, zihisabuni nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla ya kwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja awe akifanyia nafsi yake hisabu, asingoje kwenda kuhesabiwa na Allah hapa hapa ulimwenguni. Jaribu kuhesabu nafsi yako. Tena akasema wazinu anfusakum, tena muzipime hizo nafsi zenu, kabla an tuzanu, kabla hamjakwenda kupimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anaposema watazayyanu, mujipambe. Kujipamba wakati gani? Lil ardhi al-akbar, kwenda katika maonyesho makubwa. Jipambeni kwa amali nzuri, mjipambe kwa amali njema, kwenda siku ambapo kwamba kutakuwa ni siku ya maonyesho makubwa sana ambayo hajawahi kuonekana maonyesho kama hayo. Mwenyezi Mungu asema yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, kuna siku watu watakusanywa wote waende wakaonyeshwa amali zao kwenye mkusanyiko mkubwa ambao kwamba haujawahi kutokea mkusanyiko huo hapa ulimwenguni, na hakuna jambo litafichika, hakuna siri siku hiyo. La takhfa minkum khafiya, hakuna jambo siku hiyo litakuwa ni la siri ambapo kwamba limefichika. Akasema yauma tu'raduna la takhfa minkum khafiya, Umar anasema siku ambayo mtaletwa hapo na kila mmoja atakuwa anaonyeshwa amali zake na hakuna jambo ambalo kwamba litakuwa limefichika siku hiyo. Tena siku hiyo ni maajabu, kuna mambo ambayo kwamba ni ya maajabu yatatokea siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na Aisha radhiallahu anha, akamwambia yuhsharu nnasu yawma alqiyama uratan hufatan ghurla, watafufuliwa watu siku ya Kiyama wakiwa hufatan, hawana viatu miguuni. Hiyo ardhi yenyewe itakuwa ni ardhi ya kuchoma sana. Alafu akasema hufatan uratan, tena baada ya kwamba watakuwa hawana viatu miguuni, alafu wako uchi wote kabisa. Hii ndio ilimshangaza Aisha.
Ile kuambiwa hufatan urata, watu watakuwa uchi wote, tena ghurlan, hawakutahiriwa hata mtu mmoja. Sasa watu wametahiriwa, watakuwa ndani siku hiyo itakuwa kila kitu kimerudi mahala pake. Kwa hiyo utakuja watu kama vile walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Aisha likamshangaza ile kwamba watu watafufuliwa wote mahali pamoja, tena watakuwa uchi watu wote. Aisha akamuuliza Mtume, wanaume na wanawake wafufuliwe mahali pamoja na wote wako uchi, si kutakuwa kuna nafasi hapo watu kuangaliana? Mtu apige chapo angalau hapo iko nafasi hiyo ya kupiga chapo, na umeshaambiwa watu wote watafufuliwa hufatan uratan, wote watakuwa uchi kabisa, hakuna ambaye kama atakuwa na nguo hata moja kwenye mwili. Aisha, arrijal wa nisau jami'an, wanaume na wanawake wote wame pamoja, wote wako uchi. Mtume akamwambia al-amru ashaddu min dhalika ya Aisha. Wewe unafikiria kutakuwa na nafasi ya mtu kupeleka jicho kwa mwenzake? Hapana, hiyo fikra itakuwa hakuna kabisa. Maanake wengine ukisikia hivyo hapo tamasi, basi wewe utakuwa moto sana. Kuna watu washajenga fikra kwamba watu wafufuliwa kufa uchi hapo. Sasa hapo ni kulegeza macho tu uweze kujionea, hakuna nafasi hiyo. Akasema al-amru ashaddu min dhalika ya Aisha, jambo litakuwa hapo ni gumu zaidi kuliko wewe kuangalia mwenzako. Mwenyezi Mungu anasema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu, kila mmoja ana jambo linalomshughulisha zaidi kuliko nini na kumwangalia mwenzake. Ni siku ambayo kwamba ya maajabu, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Kwa nini watu wakimbiana? Ndugu amkimbie ndugu, mtu amkimbie baba na mama, mtu amkimbie mke wake ambao kwamba siri zote anajua yeye kuliko wazazi wake, amkimbie. Lakini kuna jambo zito zaidi siku hiyo ambalo limemshughulisha mpaka kusahau yote haya. Hili ndio jambo la ajabu ambalo alizungumza Mtume na Aisha akaona kuna ajabu. Kwa hivyo hakuna nafasi hiyo, na viungo vitarudi pale pale mahali pake. Aliyekufa ametahiriwa, siku hiyo atafufuliwa hakutahiriwa. Aliyekatwa mguu kwa sababu pengine ya ugonjwa wa sukari, siku hiyo mguu utakuwa uko pale pale. Aliyekatwa kidole, hakuna kiungo ambacho kama kitakuwa kimekatwa ulimwenguni ambapo siku hiyo kitakuwa hakuna. Utarudi na viungo vyako vyote. Hii ndio hali ilivyo. Kwa hivyo akasema Umar bin Khattab, mutaletwa kwa siku ya mkutano mkubwa na maonyesho makubwa ambayo kama hajawahi kutokea ulimwenguni. Akasema khalifa watatu ambaye ni Uthman. Uthman anasema maneno kama haya, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ilam, jua ya kwamba anna malaka almauti alladhi wukila bika, yule malaika wa kutoa roho ambaye anatoa roho watu, ambaye amewakilishwa kwa kila mwanadamu, malaika huyu lam yazal yukhalifuka wa yatakhatta ila ghairika, hivi sasa yeye anakuepuka, anaelekea kwa mwingine. Amekupitia asubuhi, muda bado, akaenda kwa mwenzako. Hali kama hiyo, yeye kila siku anakupitia kwa muda ambao kama wewe umeumbwa kwa ulimwenguni, yeye hupita kwako, lakini anaelekea kwa wengine kwa sababu muda wako haujafika. Kwa hiyo anasema mudh anta fi dunya, kutokea wakati kwa duniani, yeye atakhatwa ila ghairi, anakupita hapo akaelekea kwa mwingine. Lakini anasema wakaannahu kad takhatwa ilayhi, kuna siku atapita kwa mwenzako aelekee kwako. Kuna siku ambapo kwamba yeye atampita mwenzako aje kwako mwanadamu. Tena wakasadaka, hakukusudia wewe, ndio siku hiyo wewe unaenda. Hii siku ambapo kwamba hujaifikiria, fakhudh hadharaka, chukua hadhari. Je, umeitakasa nafsi? Iko tayari? Kama muda ambao kwamba yeye alikuwa anapita kwako akielekea kwa wenzako akiwachukua, kuna siku ataacha wenzako aje kwako. Sasa anakuuliza kwamba kuwa na hadhari. Je, ushajipanga sawa sawa kwamba siku ile akija anakuja kukuchukua? Wala taghfal, tena kwamba usighafilike na huyu mtu. Huyu mtu usighafilike naye, usighafilike naye. Fa innahu la yakhfa, yeye haghafiliki kwako. Kama wewe utaghafilika na yeye, hakuna siku ataghafilika na wewe.
Yeye anakwenda na kuna siku atarudi kwako kwa siku yako. Tena akasema wa'lam, jua ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ya kwamba in ghafalta an nafsika, kama wewe utaghafilika na nafsi yako, huwezi kuirekebisha wala kuifanya hesabu. Kwa hiyo asema wala mtastaida laha, hakuna mtu mwingine ambaye kwamba atakuja aitengeneze au airekebishe nafsi yako, ni wewe mwenyewe kurekebisha nafsi yako. Wala budda min liqa'i llah, akasema na hakuna budi kila mmoja wetu atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhudh li nafsika, basi patiliza nafsi yako, ujaribu kuihesabu na kuipima. Wala takilha ila ghairika, wala usimtegemeze mtu mwingine kazi ya kufanyia. Hii ni kazi yako mwenyewe. Na tukienda kwa khalifa wa nne ambaye ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, huyu anasema nini? Anasema ayuha nnas, enyi wanadamu, innama akhwafu ma akhafu alaykum, kitu ambacho kwamba ninakiogopea zaidi kwenu. Innama akhwafa ma akhawafu alaykum, kitu ambacho kwamba nakiogopea zaidi kwenu, asema tulul amal wattiba'ul hawa, ni tamaa nyingi na kufuata hawa. Hiyo ni jambo kwamba nalihofia zaidi kwenu, yani kuwa na tamaa nyingi na kufuata hawa. Akaeleza yale madhara yake, asema fa amma tulul amal, kule kuwa na tamaa nyingi, fayunsil akhira, inamsahaulisha mwanadamu akhira. Yule mwanadamu ambaye yuko na tamaa nyingi ya dunia, yeye husahau mambo ya akhira, ndipo pale mauti yakifikia yeye hana la kufanya. Wa amma tibau hawa, ama kule kufuata hawa, asema fayudhillu, inampoteza mwanadamu anil haqi, akaacha jambo la haki. Yani wewe ukiwa na hawa, mambo ya haki mara nyingi huyataki, hata ukaelezewa haki wewe hutaki kuifuata haki, kwa sababu moyo wako umetawaliwa na hawa. Kwa hivyo haya ndio mambo aliyogopea Ali bin Abi Talib, kuwa na tamaa nyingi na kufuata hawa. Kisha akasema ala inna dunya kad wallat mudbira, jueni ya kwamba dunia inaanza kuwapa mgongo. Hii dunia inaanza kuwapa mgongo, wal akhira muqbila, akhira ndio inakuja. Mwanadamu yote huja wakati akafika kwamba ile dunia sasa haimtaki tena, yeye amekabiliwa na akhira. Akasema walikuli wahidatin minhuma, na katika kila mmoja dunia na akhira, kila mmoja katika dunia na akhira, banun, iko na watoto wake, yani iko na wafuasi. Dunia iko na wafuasi wake na akhira iko na wafuasi wake. Fakunu min abnai al-akhira, mimi ninachotaka kwenu, asema Ali, kuweni watoto wa akhira, wala takunu, wala msio min abnai dunia, watoto wa dunia. Yeye anataka watu wawe ni katika watoto wa akhira, yani wawe ni waja wema wenye kwenda katika mambo ya akhira, wasio ni waja ambao kwamba walighafilika na dunia mpaka muda wao wa maisha ukamalizika na wao wako katika dunia. Akasema fa inna al-yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Haya ndio maneno ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Anasema fa inna al-yawma amalun, leo ni matendo, wala hisabu, wala hakuna hisabu. Sisi hapa duniani twatenda, lakini bado kulipo. Lakini akasema wa ghadan, kesho akhira, hisabun wala amal, watu watakwenda kuhesabiwa, lakini hakuna amali ambazo zitafanywa. Amali ni zile ambazo ulizifanya hapa, uliswali, ulifunga, ulitoa zaka, ulitenda wema, yani mambo yote haya ni hapa hapa duniani. Kesho akhira kutakuwa ni malipo peke yake, lakini amali hakuna tena. Wayaqulu al-Hasan Basri, baada ya kumalizia wale khulafa rashidun akasema Hasan Basri radhiallahu anhu akasema al-mu'min qawwamun ala nafsi, Muislamu ni mwenye kuisimamia na kuilinda na kuitunza nafsi yake. Yuhasibu nafsa, lazima aihesabu nafsi yake. Alafu innama khaffa alhisab, itakuwa nyepesi hisabu siku ya yaum alqiyama ala qaumin hasabu anfusahum fi dunya. Hasan Basri asema itakuwa nyepesi hisabu ya mja siku ya Kiyama wale ambao kwamba walikuwa wanahesabu nafsi zao hapa duniani, tayari washaziweka katika mizani, wameziangalia nafsi zao, hao hesabu yao itakuwa nyepesi. Wa innama shaqa alhisabu yawm alqiyama, itakuwa nzito hisabu siku ya Kiyama. Asema ala qaumin akhadhu hadha al-amr min ghairi muhasaba, waliishi duniani bila ya kuhesabu na kuzipima nafsi zao.
Wale hesabu kwanza, kwa sababu walisahau hapa mambo ya duniani, walisahau ile mambo hapa kwa duniani, walisahau mambo ya akhera. Kwa hiyo hesabu kwa itakuwa nzito sana. Kwa ndugu zangu sana, hizi ni nasaha ambazo kwamba tumezipata kwa wanavyuoni kuhusu mambo ambayo kwamba ni mazuri tuyafanye katika kutakasa nafsi zetu. Akasema yakul Maimun bin Mahran, huyu naye asema rahimahullah, la yakunu al-abdu taqiyan hatta yakuna li nafsihi ashadda muhasaba min ash-shariki li shariki. Asema hawezi mtu Muislamu kwamba atakuwa na sifa ya uchaji Mungu mpaka awe na hofu na kuiogopea nafsi yake kuliko kumwogopea mwenzake ambaye kwamba unafanya kazi naye pamoja. Unaweza kuwa na mwenzako mnafanya kazi pamoja, lakini ikawa pengine roho yako kidogo humwamini katika yale mambo ambayo unafanya, una shaka naye katika uaminifu. Mnafanya pamoja kwenye kampuni, kwenye duka, kwenye biashara yote, sokoni, lakini ikawa roho yako kidogo una shaka na mwenzako. Kwa hiyo asema nafsi yako utakakuwa na shaka nayo zaidi kuliko wewe kuwa na shaka na mwenzako ambao kwamba mnafanya kazi naye pamoja katika biashara. Kwa hiyo akasema kwamba ufanye bidii ya kuweka hamu na kuweka yaani kushuku zaidi nafsi yako kuliko kumshuku mwenzako kwa kwamba uko naye katika kazi pamoja, kushirikiana nao. Akasema Imam Abdullah bin Mubarak akimalizia kwamba wa huwa min jillati ulama, huyu ni katika wanavyuoni watukufu sana. Abdullah bin Mubarak ni mmoja katika wale wanavyuoni ambao kwamba walikuwa wema tena walikuwa watukufu. Akasema Abdullah bin Mubarak, na asema inna salihina, wale watu wema, fima madha, katika ule muda uliopita, wale watu wema ambao kwamba walikuwa wakiishi ulimwenguni zama zilizopita, kanat anfusuhum, zilikuwa nafsi zao, tuatihum alkhairi afwan, nafsi zao zinawatuma zinawasaidia kufanya mambo ya kheri kwa kuridhika. Wale watu wema ambao walitangulia, zilikuwa nafsi zao kuwatuma kufanya mambo ya kheri kwa kuridhika kabisa. Ndio mtu likitokea jambo la kheri yuko tayari kulifanya na wala hatii shaka, likitokea tu anafanya kabisa. Ndio tunapata mfano wa kina Abdurrahman bin Auf, kina Uthman bin Affan, kina Umar na wengine wengi ambao likitokea jambo la dini wao tayari wako mstari wa mbele. Asema hawa walikuwa nafsi zao zinawatuma kufanya mambo ya kheri, yani kwa kuridhika. Wa inna anfusana, lakini nafsi zetu sisi la takadu tuatina illa ala kurhi, hizi nafsi zetu hazitaki kufanya mambo ya kheri mpaka kulazimisha, tuzilazimishe ndio zifanye mambo ya kheri. Kwa hiyo nasema basi faalaina an nukula, tuzilazimishe madamu haziwezi kufanya mpaka zilazimishwe, haya tufanye hiyo kazi ili ziingie katika njia sawa. Ndio utakuta mwanadamu katika ulimwengu huu lazima akiishi aishi katika mambo hii, khaufan wa tamaa. Na haya ndio Mwenyezi Mungu aliyazungumza katika Qur'an kwamba mwanadamu awe katika ulimwengu khaufan wa tamaa. Maana ya khaufan wa tamaa ni nini, ndugu yangu Muislamu? Ni kwamba awe na hofu kwamba haya ninayofanya mimi kweli yanakubalika ama bado? Mimi ninafanya amali nyingi, najitolea katika mambo mengi ya kheri, hizi amali zangu Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali au bado kuna kasoro katika amali zangu? Nijibidiishe kufanya mazuri zaidi. Lakini Mungu wa tamaa, uwe na tamaa kwamba akipenda Mwenyezi Mungu inanifanyikia. Kwa hiyo ishi kwa hofu na kwa tamaa, ndio utaweza kufaulu. Bwana mmoja alikuwa katika swala yake akiyafanya mambo haya, asema idha kumtu ila salati, mimi ninaposimama katika swala, ja'altu al-ka'bata amami wal mauta min warai. Hebu tuipime hii swala hii bwana, alafu tuje tupime swala zetu nasi, kama zitakuwa kama hivi itakuwa basi hakuna shida. Asema idha qumtu ila salati, mimi nikisimama katika swala, ja'altu al-ka'bata amami, naijalia al-Kaaba mbele yangu, hata kama niko malindi, lakini naona mbele yangu kuna al-Kaaba. Wal mauta min warai, najalia mauti yangu nyuma yangu. Alafu akasema wal jannata an yamin wan nar an shimali, Vile vile ninapokuwa kwa swala najalia kwamba pepo iko mkono wangu wa kulia na moto uko mkono wa kushoto. Wasirata tahta qadamayya, na kujalia ile sirati njia nyembamba kabisa iko chini ya miguu yangu imeikanyaga. Wallahu fawqa ra'si, na Mwenyezi Mungu namweka juu ya kichwa changu, juu yangu. Muttaliun alayya, ananiangalia na kunitazama kwa hiyo ibada yangu. Ni swala hii inaswaliwa. Akaweka Alkaaba mbele yake, mauti nyuma, pepo upande wa kulia, moto upande wa kushoto, sirat chini ya miguu, Mwenyezi Mungu juu yake, tena namtazama. Asema thumma utimmu rukuaha wa sujudaha, halafu natimiza na kutekeleza rakaa za swala hiyo na sijda zake mpaka mwisho. Asema maneno kama haya, fa idha sallamtu, wakati nimetoa salamu. Sasa hiyo swali iliposwaliwa namna hiyo, wakati nikitoa salamu, as'alu nafsi, hujiuliza nafsi yangu, hal kabila Allahu salati am raddaha alayya, je, hii swala yangu nilivyoswali hii namna hii imekubaliwa na Mungu ama nimepigwa nao ya uso? Sasa tuangalie hiyo swala iliyoswaliwa na mtu na mwisho akaona nini? Na shaka. Ndio anamwabudu Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa. Yeye amemwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia inavyotaka kuabudiwa, ameswali kwa njia inayotaka na kuswaliwa. Lakini akasema, je, hii swala yangu nilivyoswali hivi Mwenyezi Mungu ameikubali ama amenirudishia nayo? Ndugu zangu, sana pana umuhimu mkubwa katika jambo la kutakasa nafsi zetu ili tuweze kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mja ambaye kwamba alikuja ulimwenguni akasahau kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na atarudi kwake, huyo mara nyingi huyachezea karata maisha yake. Ndio pale akasema mmoja katika hawa, yule malaika siku amekwenda kuzunguka huko kwa wenzako, leo amekurudia wewe, ni kipi ambapo kwamba ulikuwa umejiandaa nacho? Jambo gani ambapo kwamba ulikuwa umejitayarisha nalo? Kwa hiyo ndio utakuta pale mwanadamu sasa aje aombe muda. Malaika amekuja, mwambie basi nipatie muda hata kama mwezi mmoja utaitosha mimi. Pale muda hakuna tena, hakuna muda ambao utapewa, hata kama wacha kupewa mwezi, hata saa moja haitishi. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ule muda ukifika, ikigonga ile time, hakuna muda utaongezwa hata dakika moja wala sekunde moja. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ayuha an-nas, fa inna khayral kalami kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ittaqullaha wadhkuru qawlahu ta'ala wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'il arba wa sa'ir sahabati wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin. Allahumma a'tina wa la tahrimna wa kullana wa la takun alayna wa la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna 'afina wa'fu 'anna. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfihim bi shifaika wa dawihim bi dawaika wa aghnihim min fadlik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.